Yes, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali, anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko kuliko na chemichemi za uzima. Moyo ni kiungo kikubwa sana, hasa kwenye eneo la maisha ya mwamini, na ukienda kwa tafsiri za Biblia nyingine, moyo umetafsiriwa kama nafsi ya mtu. Sasa anasema linda sana huko, maana ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu mtu ambaye ni kiumbe kipya aliyezaliwa, na ninapozungumza ya kiumbe kipya, Yesu anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamefanyika kuwa mapya. Huyu aliyefanyika kuwa kiumbe kipya sio mwili wa mtu, ni roho ya mtu, kwa sababu kile Yesu alichokifanya msalabani kilikuwa kwanza kwa ajili ya kuleta wokovu kwenye roho ya mtu. Kumbuka, kitakachourithi uzima wa milele sio mwili wa mtu, bali ni roho ya mtu, kwa sababu mwili huu hauna nafasi mbele za Mungu, na ndio maana maandiko yanasema tutavalishwa miili mipya, maanake ni roho ambayo itavalishwa mwili mpya. Kwa hiyo huyu mtu kiumbe kipya, kumbuka, bado anayo nafsi na anakaa kwenye mwili wa uharibifu, lakini kwenye eneo la nafsi ndiko kuliko na mambo makubwa matatu. Kwenye eneo la nafsi kuna akili ambapo na kumbukumbu ziko huko. Kwenye eneo la nafsi kuna maamuzi, mtu uwezo wa kufanya jambo au kuto kufanya jambo ipo kwenye nafsi. Lakini pia kwenye eneo la nafsi kuna hisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hili eneo la akili ambako na kumbukumbu ziko, mtu anapokuwa ameokolewa kwa mara ya kwanza, roho yake imekuwa 100% takatifu, na ndio maana maandiko anasema roho ya mtu na roho wa Mungu vinaungana, vinakuwa roho mmoja kwenye roho ya mtu. Lakini bado kunakuwa kuna kumbukumbu za mtu wa kale, maanake yule mtu wa kale ambaye alikuwa muuaji, yule mtu wa kale ambaye alikuwa ni mzinzi, yule mtu wa kale ambaye alikuwa ni mwongo, alikuwa ni mtamanifu, kumbukumbu zake bado zipo. Lakini huyu mtu wa kale ameshakwisha kuondolewa, lakini kumbukumbu bado zipo. Na zipo wapi? Kwenye eneo la nafsi. Sasa ndo hiyo huwa inapelekea mwamini anakuwa ameokoka kweli 100%, hata parapanda ikilia leo anaenda mbinguni, lakini unakuta huku nje kinachoonekana hakireflect wokovu alionao. Shida sio kwamba roho yake ina shida, roho yake imeshakwisha kuokolewa, lakini shida iliyopo ni eneo la nafsi, kwenye eneo la akili, kwa sababu kuna kumbukumbu za mtu wa kale. Kwa hiyo, kwa sababu kumbukumbu za mtu wa kale zimejaa kwenye eneo lake la nafsi, mtu wa kale, mtu kiumbe kipya anakosa nguvu ya kudhihirika nje, kwa sababu kila akitaka.